Ni wakati wa kusikiliza neno la Mungu. Tutasoma mistari michache kitabu cha Mwanzo na mistari michache kitabu cha waraka kwa Waefeso. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 18. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Bwana Mungu akasema, si vema huyu mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Soma 24 anasema, kwa hiyo mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, naye ataambatana na mkewe, nao watakuwa mwili mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Takazia mambo machache tu. Asili ya ndoa na maisha kwenye ndoa, kutii na kupenda. Asili ya ndoa ni Mungu mwenyewe. Hata useme najua kusema sana, nina hela, nina elimu, ndoa ni kitu kingine. Bwana Yesu asifiwe. Kitu kingine sana. Maprofesa ndoa zinawasumbua pamoja na usomi wao, zinawasumbua. Kwa ni kitu kingine, ni cha kipekee sana. Na mmoja akasema shetani ameona akivuruga kwenye ndoa, basi jamii imevurugika, familia imevurugika, kwa watakuwa wamefaulu. Lakini tunachotakiwa kujifunza, ndoa chanzo chake, asili yake ni Mungu, sio usemaji, sio hela, sio chochote. Mungu alipomuumba mwanadamu akampa jina la Adamu. Adamu manake Adama, mtu aliyetoka kwenye mavumbi. Kwa ni mtu yeyote. Na ndio maana muda mwingine ukisoma habari za asili ya mwanadamu inaweza kukuchanganya na uumbaji. Hapa Mungu aliumba mtu mwanaume na mtu mwanamke, sura ya kwanza mstari wa 26. Inakuja sura ya pili, anachukua tena udongo, anamfanya mwanadamu, anampa bustani ya Edeni. Ukisoma ukiendelea mbele tena inakwambia huyu mtu si vema, nimfanyie msaidizi. Kuna vitu, matukio mawili tofauti. Mungu aliumba kwanza, akawaacha waishi, baadaye akawaza kwenye akili yake, akaanza kutengeneza habari ya mwanadamu namna gani waungane wawe pamoja. Haleluya. Kwa hiyo tunapokuwa tumeoa ama tumeolewa, kuna watu wengine wanafikiria aliyeolewa naye au aliyemuoa hakutoka kwa Bwana. Haijalishi uliomba au ukuomba. Swali la msingi ujiulize, kwa nini nilimuoa niliwaacha wengine? Kwa nini niliolewa naye nikawaacha wengine? Ukifikia hapo, ufike hatua ya kuolewa ama kuoa ni kitu kingine, kuishi kwenye ndoa ni hatua nyingine. Unaweza ukaoa ukawa na mawazo kila siku huna amani, kumbe wewe unawaza tu, mbona ananifanyia moja, mbili, tatu, nne, naona huyu hakutoka kwa Bwana. Unajidanganya. Yaani hayo hayo madhaifu ndio maana alifaiti kweli ya kuoe, ili wewe uzibe yale madhaifu, na ndio maana ya kufanana naye. Kwani tunaoana tunafanana kweli? Haleluya. Amna, kwa sababu hata mwenye pua kubwa anatamani amuoe binti mzuri kuliko yeye, ndio akufanana naye. Si angemtafuta watu wakubwa? Bwana Yesu asifiwe. Yaani hata mwanamke mwenye kasoro nyingi anatafuta mwanaume aliyetulia, ndio akufanana naye. Utashangaa jamaa huko Mambo ya ajabu sana huko mitaani. Lakini siku ya siku amejiunga mpaka na kwaya. Kumbe anatafuta kabinti kwenye kwaya, sio kufanana naye. Si angetafuta kule kule, kwani amekuja kwenye kwaya? Bwana Yesu asifiwe. Wa kufanana naye ni yule wa kuziba mapengo niliyo nayo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani akifaulu kuziba mapengo yale niliyo nayo mimi, madhaifu niliyo nayo, akifaulu hapo, huyo nimefanana naye. Akifeli kuziba hapo, ndoa itaendelea na ugomvi na matatizo na shida, kwa sababu hatujitambui kwamba huyu niliyemuoa sio malaika, huyu niliyeolewa naye sio malaika, ni binadamu. Na ndio maana kwa madhaifu hayo hayo alianza kuhangaika ili mimi anioe, ili mimi niolewe naye. Kwa nini? Ana madhaifu na mapungufu, ndio maana nataka uzibe wewe. Haleluya.
Amen.
Nani anavaa kiatu kirefu kuliko saizi yake alafu ana amani nacho? Hayupo, eh? Hayupo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapa ningesema wanaume wote tuje hapa mbele tuvue viatu, wengine wangekimbia humu ndani. Amevaa kiatu kizuri, lakini unasema vua viatu tuone soksi, tuone. Tuone soksi walizovaa hapa, tuone humu ndani. Zingine zimetoboka, zingine ndefu, zingine haziko kawaida, zingine yani hapa tungesema, lakini kiatu, lakini hicho kiatu hakijawahi kupiga kelele kwamba we pamoja na kwamba umenivaa lakini soksi huku ndani zimetoboka. Hakijawahi kupiga kelele. Kimekaa kimya tu, kimefunika, umebrush vizuri we, kinang'aa chenye wake. Ukikipeleka kwenye vumbi kiko, ukipeleka kwenye matope kiko, ukipeleka kimekaa kimya tu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kama ungejua huo mfano ndo ungeupeleka kwenye ndoa kwamba la, pamoja na soksi kuwa zimetoboka, mimi natakiwa kuwa kiatu, nizibe zile soksi zisionekane. Watu wakionekana wanapotembea barabarani, kumbe soksi zimetoboka. Wanatafuta na wachumba, kumbe soksi zimetoboka. Wanaenda kokote, kumbe soksi zimetoboka. Wanapiga na step hapa mbele, kumbe soksi zimetoboka. Lakini kiatu kimeziba tu, kimeziba. Wanaonielewa nipungie mkono, wanaonielewa vizuri jamani. Haleluya. Kulikuwa na mzee mmoja, niliwahi kutoa mfano hapo. Kulikuwa na mzee mmoja alioa mwanamke. Alipooa siku ile akuaga vizuri nyumbani kwamba nitakuja na wageni. Hakuaga. Akashangaa tu tap, amekuja na wageni. Kumbe siku ile mwanamke amekosea. Yaani ile haraka haraka nitafute karanga, ametwanga twanga haraka, aunge muda wa chakula unapita. Kwa hiyo zile karanga badala ya kutwanga alikoboa. Wanawake mnielewa, alifanya nini jamani? Alikoboa, hakutwanga, ni vipande vipande vimekaa kwenye tui la karanga, vipande vipande. Maana hakusaga sawa sawa, alikoboa. Lakini sio kawaida ya yule mwanamke, maana yake ilikuwa bahati mbaya. Kwa alipofika na wageni akamwambia, mbona umekuja na wageni halafu kuniambia? Akasema, mke wangu, tulikuwa tunapita wakasema tufike kwako. Sasa nikaona ni haraka haraka nije tunao. Umeniaibisha, ungeniambia. Akasema usijali mke wangu, lete ulichoandaa, lete. Asijue kwa amekoboa karanga. Akabeba akapeleka mezani, kuangalia vipande vya karanga viko kwenye mboga. Alafu akaanza, wageni poleni jamani. Yaani mke wangu amepika mboga ninayoipenda mimi. Hakujua kwamba kuna wageni. Mimi karanga ambazo zimesagwa sana sijisikii, ila kama zimekobolewa kobolewa ndo nazipenda. Sasa mke wake yuko pembeni anasikilizia. Yaani angekuwa mwingine au mimi na wewe tungeanza, ameniangusha mke wangu. Karanga gani hizi mbele ya wageni? Hujaziba. Haleluya, haleluya.
Hakuna asiyependa kusifiwa. Sijui kama Jongo alienda akasema, we mwanamke miguu kama ya tembo, we mwanamke sura kama ya paka, alafu akasema nikuoe. Sijui kama tungekuwepo hapo. Inawezekana alisifia kweli. Mguu wa nini? Mguu wa soda. Sijui kalikwenda, sijui kalifanya nini, sijui na nini na nini, shingo kama twiga, ila ni fupi, shingo kama twiga. Alafu binti wa watu, shingo kama twiga, kwa naioni, haifahamu shingo yake. Ni sifa, kila mmoja anapenda kusifiwa. Yale unayopenda wewe utendewe, watendee na wengine. Kama wewe hupendi kutendewa mabaya, basi usiwatendee na wenzako. Haleluya. Mwambie tena jirani yako, huyu unakuja kwenye ibada za harusi. Haleluya, wanaonielewa. Baba anarudi usiku, anaogopa nyumbani, mnamtishia. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, walioana, walio na amani, wenye furaha, tupungiane mikono vizuri. Furaha kuja kwenye ibada. Biblia inasema, enyi wake watiini waume zenu. Unapomtii mume unampa heshima. Biblia inaposema ndoa na iheshimiwe na watu wote, akina nani? Inatuhusu nini ndoa yako sisi tuiheshimu? Uanze wewe mwenye ndoa. Yaani sisi tuje tuheshimu ndoa yako, ikutulisi yako mkazi. Anatufuliaga nguo sisi mke wako? Anatuhusu nini mke wako? Wanandoa ndo mwanze kuiheshimu ndoa. Ukimtangaza vibaya mume wako, alipokuja alivaa suti, kumbe ameazima. Alipokuja alinipa na hela, kumbe amekopa. Alipokuja alinipa na hela nzuri zikanishawishi, kumbe hana hela. Sasa sisi tuheshimu hiyo ndoa, inatuhusu nini kama wewe umeshindwa kuheshimu? Alafu watu wanakusikilizia tu, ehe, na wewe unamwaga tu, ehe, unamwaga tu, ehe. Uona vile unasema mbona hawakusimulia kwao? Umekazana tu. Subiri usinisuke nywele usimalize, ehe. Kalikwenda kalirudi, ehe. Usimuone hivi, ehe. Usiko na haraka tu, ehe. We, yani ni yote hayo. Unayemsimulia mnakutana naye njiani, alafu ndo amheshimu mume wako wakati umemwanika. Usimuone amevaa suti, ehe, analalaga tu. Na nalikwambia mke wake. Usimuone amevaa suti, ehe, masikini, mbaili, sijui nini. We unasimulia, mbona hao nao wasimulia hawakusimulia kwako? Ndoa inaheshimiwa na watu wote. Enyi wake watiini waume zenu kama kumtii Kristo. Sio mnakuwa Wakristo kanisani kwa mchungaji anasema baba mchungaji, unapiga na magoti mpaka mchungaji anasema sijaona mwanamke mwenye heshima kama hii. Wewe mchungaji usije ukamkosea Mungu. Siri ya mume kwenye ndoa kuu. Anajuaga mume. Inawezekana ajui hata kusema ni kwako tu. Inawezekana ajui hata kuosha vyombo, anaoshaga tu vya kanisani. Si mmenialika kufanya huduma? Bwana asifiwe. Inawezekana mume anatamani asilale ndani. Biblia imesema vizuri tu. Soma Yeremia imeongea vizuri. Mungu ameumba jambo jipya duniani. Mwanamke atamlinda nani? Sasa wanawake badala ya kulinda wanapiga kelele. Kuna mambo matano tu pale. Usifikiri unalindaje kwa kupiga kelele. Huko sio kulinda, ni kufukuza. Mwanamume analindwa. Kuongea vizuri. Unamlinda mume wako kwa kupika chakula vizuri tena kwa wakati.
Wengi kuliko wanaume. Tena wengi hawajaolewa. Tena wengi wengine zimewashinda ndoa. Umekaza tu imbaga kama redio isiyoisha beti. Siku hizi na umeme unakatika, hata TV zinazima. Wewe unaongea tu kwa sababu Mungu alikupa mdomo ndo. Nitakujaga kesho asubuhi. Kule anakoenda wamejiandaa. Hujawahi kumbeba, wanambeba. Hujawahi kumfulia nguo, wanasema ngoja tuloweke, wanaloweka. Ndo atarudi, harudi, ndo kwa heri hapo. Kilichomfukuza maneno. Anakuja ndani chakula anakula saa 6. Si kesho hiyo jamani, amelala na njaa mwenzako. Haleluya, wanaonielewa haleluya. Ti mume, ongea vizuri, uwe msafi, pika kwa wakati, tena chakula unachokipenda. Unamuuliza unapenda chakula gani, na hicho ndio kiwa kinapikwa mara kwa mara anachokipenda, sio ambacho hakipendi au hali ndio umekazana kupika wewe. Alafu unasifia unasema watoto wanakipenda hiki, kwa hiyo unajali watoto kuliko mume wako. Baki nao sasa, baki nao. Ukibaki ametelekeza nini, amehamia nyumba nyingine, si unapika chakula anachopenda watoto kuliko mume wako. Haleluya jamani, haleluya. Lakini mfurahishe. Pointi ya mwisho, mfurahishe. Akinuna mchekeshe. Sio mnaanzia tu unapenda mpira, unapenda sinema zetu, mnaanza kugombana na TV nayo tu. Kama ndio hivyo, si mnunue mbili. Wewe fungulia mpira hapa, mimi sinema zetu hapa. Mpira ukiisha, njoo kwenye sinema zetu. Bwana Yesu asifiwe. Furahishe, sio anune kila siku. Atazeeka.
Kweli baba.
Utashangaa ndevu anyoi nini mawazo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa kanyoa na ndevu akata na mawazo. Ndevu zinakuwa kweli. Umekuwa shababu size anasema nini? Mbona ndevu nyingi? Anasema hey, tuanze na ndevu. Bora kuishi tu. Bwana Yesu asifiwe. Mbona Delila alimnyoa nywele Samsoni? Wewe unashindweje kumnyoa ndevu huku unamchekesha? Haleluya. Haleluya. Jamani, enyi wanawake watini waume. Wakisema mwanaume gani, anasema mwenu leo. Wangu. Ukiwakemea warudi kumdharau mume wako. Ukimdharau nao watamdharau mara mbili. Enyi waume wapendeni wake zenu.
Ndio.
Bwana asifiwe. Liko neno.
Iko neno.
Liko neno. Na hilo neno likiisha, ndoa imeisha. Hilo neno halitakiwi kuisha kwenye kinywa cha mtu yeyote.
Amen.
Yaani amepika vizuri na kupenda, amepika vibaya na kupenda, amedeki na kupenda, hajadeki na kupenda, amekufurahisha na kupenda, amekuuzi na kupenda, linafuta yote.
Amen. Inafuta yote baba.
Kama wako waliokuvutia nywele nzuri huko ukipita mitaani, jipapase mfukoni, mwambie kasuke kama za fulani.
Amina.
Akirudi haitoshi mpaka kumalizie. Mnajua Bwana asifiwe jamani. Haleluya jamani. Upendo uko kwenye aina ngapi? 4. Ukiufahamu vizuri utakusaidia kuishi vizuri na jamii. Upendo wa kwanza ni wa Eros. Ndio upendo wanandoa wengi wanaungana pamoja. Pamoja na kwamba ni mzuri, pamoja na kwamba ni nini, lakini uko upendo huo wa Erosi. Viko vitu vilivyomshawishi mwanaume au mwanamke mpaka kubali, mpaka kuoe.
Kile kinachosababisha kinaitwa eros, hakitakiwi kuondoka.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mnapendana mpaka mnaacha kuishi duniani. Upendo wa pili unaitwa storge, familia. Mwanaume unayezira kuipenda familia. Mtoto wa watu alikuja nyumbani kwako, hana mtoto, yuko vizuri, kibenteni vizuri kabisa, anakuja kwako yuko silimu, hajawahi. Alafu wewe akifika nyumbani umesababisha. Baada ya kusababisha sasa, hey, na watoto wako hapa, toka nao, aende nao wapi? Bwana alikuja nao? Hamna. Lazima uipende familia. Unapoona watoto ndo utu uzima wako. Unapoona wanachafua sebule ndo ujue umekuwa. Usianze kuwadharau, usianze kumtukana mke, msaidiane kulea. Haleluya jamani. Na watoto wanajuaga baba nampenda nani kuliko mimi, mama nampenda nani kuliko mimi. Tunatakiwa kuwapenda watoto wote, ni wa kwetu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini huko upendo mwingine unaitwa filia, marafiki. Bwana Yesu asifiwe. Yaani urafiki tunaochagua uwe wa kujenga familia zetu.
Amina.
Ukichagua urafiki wa kubomoa nyumba yako, ni pale mwanamke mpumbavu hubomoa nyumba yake kwa mikono yake mwenyewe. Usikusanye marafiki wa kuleta shida, uwe mwanaume uwe mwanamke. Wapende marafiki watakao kusaidia kiroho, watakao kusaidia kiuchumi, watakao kusaidia kijamii, watakao kusaidia maisha yaendelee. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Upendo mwingine wa nne ni wa Mungu. Msimwache Mungu. Ndiye aliyewaleta duniani, ndiye anayewaunganisha, ndiye atakayewapigania, ndiye atakayewaponya, ndiye atakayewapa uvumilivu, ndiye atakayewafundisha kusameheana, ndiye atakayewafundisha kusifiana.
Namba moja. Namba moja. Amen. Amina.
Na ninyi hapo ni mwili mmoja. Ukimdharau mke, unavyojipenda wewe, mpende na mwingine. Ndugu na majirani na marafiki na wengine wawe namba mbili. Mume ni namba moja, mke ni namba moja, ni jirani wa kwanza, ni ndugu wa kwanza, ni mtu wa karibu. Mkiishi namna hiyo, huo ndio mwili mmoja. Mkiishi tofauti na hivyo, mtakosea. Mpendeni Mungu, atawasaidia.
Amen.
Wanandoa, Mungu anasema nachukia kuachana. Hapendi. Mungu anataka tuvumiliane. Mungu anataka tusaidiane. Mungu anataka tutulizane. Mungu anataka tufarijiane. Mungu anataka safari iendelee. Hapendi kuachana. Kama na kasoro, rudi mwanzo pale wa kufanana naye, ziba kasoro zake, safari iendelee. Ukiwaza kuacha ama kumwacha uliye naye, utaoa 10 na hawatatosha. Utaolewa na hawatatosha. Na mwingine utasema, hey, basi bora nileage mwenyewe watoto. Kwa nini ukuzaa nyumbani peke yako? Ndio ulee peke yako. Ukishaolewa umeingia ndoa, hatujaribishi. Ndoa ni mpango wa Mungu. Ukimheshimu Mungu kama wengine walivyofanikiwa, wakaoana, wakazeeka, wakazikana, na sisi Mungu atusaidie tunaoishi kwenye ndoa, tusiwaze kuachana, tuwaze kusameheana, tuwaze kuendelea na safari, tuwaze kutunzana, tuwaze kuombeana, tuwaze kuachana kwa kifo, si kitu kingine. Amen.